Gilly Bonny Online TV.
Mgombea urais wa chama cha ACT Wazalendo Bernard Camillus Membe amewakaribisha wale wote waliokatwa majina yao nafasi ya ubunge CCM kujiunga na chama cha ACT Wazalendo. Katika mtandao wake wa kijamii wa Twitter, Bernard Membe ametwiti kwamba uteuzi wa CCM uliofanywa leo umenifurahisha sana. Nawapongeza wote waliobahatika kuteuliwa, lakini kubwa zaidi nawapa pole wale wote waliokatwa kwa sababu ya kuwa karibu nami. Hiyo ni baraka, siyo balaa. Karibuni mjiunge na ACT Wazalendo haraka ili safari iendelee. Uteuzi wa CCM uliofanywa leo umenifurahisha sana. Nawapongeza wote waliobahatika kuteuliwa, lakini kubwa zaidi nawapa pole wale wote waliokatwa kwa sababu ya kuwa karibu nami. Hiyo ni baraka, siyo balaa. Karibuni mjiunge na ACT Wazalendo haraka ili safari iendelee. Hiyo ndo tweet ya Bernard Membe kwenda kwa vigogo kadhaa wa Chama cha Mapinduzi CCM ambao aidha walikuwa wabunge na hawajapata nafasi hiyo ya kuendelea mara baada ya kikao cha kamati kuu kilichoketi hiyo jana na kupitisha majina ya wagombea ubunge watakaopeperusha bendera ya CCM Tanzania bara na visiwani. Sasa ninayo listi ya wabunge kadhaa ambao hawakurejeshwa katika nafasi yao. Nipe nafasi nikupe story.
Hii inadhihirisha natambua umuhimu wa kikao hiki pia mnapongeza chama chetu sana.
Wabunge takribani 75 kutoka Chama cha Mapinduzi CCM ambao walijitosa kutetea nafasi zao katika uchaguzi mkuu wa tarehe 28 Oktoba mwaka huu wameangukia pua. Miongoni mwa wabunge walioangukia pua kwa kushindwa kupitishwa na chama hicho, baadhi yao waliongoza kwenye kura za maoni, wengine walishika nafasi ya pili na wapo walioshika nafasi ya tatu.
Mkutano huu ulienda kufanya uteuzi wa wagombea wa ubunge na kupitia
Mkutano wa halmashauri kuu ya taifa NEC ulipitisha majina ya wagombea hao ulifanyika jana jijini Dodoma chini ya mwenyekiti wake Rais Daktari John Pombe Magufuli.
katika zoezi uteuzi ndani ya chama chetu ulianza takriban mwezi mmoja
Kati ya wabunge hao yumo waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Dr.
ambapo msamiati maarufu
Harrison Mwakyembe, naibu waziri wa kilimo Omar Mgumba na naibu waziri ofisi ya Rais utumishi wa umma na utawala bora Dr.
bunge piga kura za maoni na kupitisha majina ya
Mary Mwanjelwa.
wagombea hao. Baada ya kujadiliwa vikao na ngazi mbalimbali,
Taarifa zinasema katika orodha ya wabunge 264 kwa maana ya majimbo 214 bara na 50 ya Zanzibar, wamo wabunge wakongwe na maarufu waliokatwa.
kikao pia
Mathalan, aliyepata kuwa mwanasheria mkuu wa serikali, waziri wa miundombinu na mwenyekiti wa bunge Andrew Chenge, pamoja na kwamba alishinda kura za maoni katika jimbo lake la Bariadi Mashariki, lakini hakuteuliwa.
napenda kupongeza sana wagombea wote wa chama chetu cha Mapinduzi waliojitokeza
Wengine ni mbunge wa miaka mingi na waziri wa zamani wa nishati na madini William Ngeleja wa Sengerema, aliyekuwa mbunge wa Kigoma Kaskazini Peter Serukamba na aliyekuwa mbunge wa Busega Rafaeli Chegeni.
kugombea nafasi waliojitokeza, na hii inatokana kwamba
Katika orodha hiyo kuna wabunge wa viti maalum walioshindwa kura za maoni kwenye majimbo akiwemo Angela Kairuki, Same Mashariki, Vicky Kamata aliyekuwa anataka kuligombea jimbo la Kibamba na Lima Bulembo.
kwa upande wa wana CCM 10,367 walichukua fomu nafasi ya ubunge wa jimbo.
Hizo ni sura ambazo hazikuonekana ndani ya hizo ni sura ambazo hazitaonekana ndani ya bunge la 12, labda waingie kwenye uteuzi wa nafasi 10 za rais, na hata kama wataingia basi hawatakuwa wote, kwa kuwa sheria inampa rais nafasi 10 tu kuteua wabunge, alieleza mchambuzi mmoja wa siasa ambaye hakupenda jina lake litajwe.
Wana CCM waliojitokeza kuwania nafasi ya ubunge katika baraza la Wawakilishi ilikuwa 780. Jumla ya wana CCM waliojitokeza kuwania nafasi za udiwani
Wengine walioshindwa kupenya ni Charles Tizeba wa Buchosa, Balozi Adadi Rajabu wa Muheza, Balozi Dodarus Kamala wa Nkenge, Steven Masele wa Shinyanga mjini, Julius Kalanga wa Monduli, Maulidi Mtulia wa Kinondoni, Losisia Bukwimba wa Busanda, Juma Nkamia wa Chemba, Chacha Rioba wa Serengeti na Albert Obama wa Buhigwe.
kata, wodi, viti maalum ilikuwa 33,400. Kwa hiyo mtaona kwamba waliojitokeza kwa ajili ya kuwania nafasi mbalimbali Chama cha Mapinduzi walifika 43,861.
Wengine ni Daniel Nzukwanko wa Kasulu mjini, Baraka Bawaziri wa Kilosa, Goodluck Mlinga wa Ulanga, Selemani Ahmedi Sadik wa Mvomero, Abdalla Mtolea wa Temeke, Haruni Fimohamed wa Mbarali, Rafaeli Gashaza wa Ngara, Profesa Jumanne Magambe wa Mwanga, Hassan Masala wa Nachingwea, Jitusoni wa Babati vijijini na Isaya Paulo wa Mbulu mjini.
CCM oye! CCM oye! Hayo ni mafanikio waliomba vijana ni wengi sana, waliomba wafanyakazi, waliomba wakulima, waliomba wafugaji, waliomba wavuvi, waliomba walemavu, wakina baba, wasomi, walemavu, viongozi wa NGO, wote waliomba CCM, na hii inadhihirisha CCM chama
Wamo pia James Olemilia wa Simanjiro, Emmanuel Papian Kiteto, Omari Badiwel wa Bahi, Isa Mangungu wa Mbagala, Agustino Masele wa Mbogwe, Venus Mwamoto wa Kilolo, Godfrey Mgimwa wa Kalenga, yuko Muhammad Mgimwa wa Mufindi Kaskazini, Edward Sanda wa Kondoa mjini na Charles Kitwanga wa Misungwi.
hakuna chama kingine ambacho ya inawezekana kwamba CCM ni chama kinachopendwa na hao wote waliomba kwa sababu wana
Wengine ni Omar Mukasa wa Biharamulo Magharibi, Dr.
Chama kinachopendwa, chama kikubwa, chama chenye mtandao kuvutia.
Pudensiana Kimkwembe wa Kavu, Richard Mbogo Nsimbo, Christopher Chiza wa Buyungu, Peter Serukamba wa Kigoma Kaskazini, Profesa Norman Sigala wa Makete, Kangi Lugola wa Mwibara, Deogratias Ngalawa wa Ludewa, Hassan Kaunje Lindi Mjini na William Dau wa Nanyumbu.
CCM chama kupitia. Haya ni matokeo makubwa kazi zilizofanywa
Wengine ni Dr. Mary Nagu Hanang, Hasna Mwilima Kigoma Kusini, George Lubeleje wa Mpwapwa, Joel Mwaka wa Chinolwa, sasa inaitwa Chamwino hilo jimbo.
katika kusimamia chama na serikali utekelezaji wa ilani. Mimi ni shahidi. Katika kipindi cha miaka 5 nimekuwa nikiwaona nyinyi mkitembelea miradi mbalimbali,
Yuko Jerome Bwanausu wa Lulindi, Rashidi Chuachua wa Masasi, alafu Sauli Amon wa Rungwe, Peter Lijualikali wa Kilombero, Nimrudi Mkono wa Butiama na Victor Mwambalaswa wa Lupa.
mkitoa maelekezo mbalimbali, mkikemea kwa wale wasiozingatiia, na miradi mingi imeweza kukamilika. Huu ni ushahidi kwamba waheshimiwa waziri uwezo kuisimamia serikali.
Katika orodha hiyo wapo pia Shukuru Kawamba wa Bagamoyo, Kawambwa anaitwa wa Bagamoyo, Dr.
Hongereni sana.
Haji Mponda wa Malinyi, Omar Kigoda wa Handeni Mjini, Mary Chatanda wa Korogwe Mjini, Mboni Muhita wa Handeni Vijijini, Edward Mwalongo Njombe Mjini, Joram Hongoli wa Lupembe, Grayson Lwende wa Wanging'ombe, Dr.
Haya ni matokeo na ndio maana ukaona watu wengi kwa ajili kufanya kazi za kupitia.
Dalali Kafumu wa Igunga, Musa Ntimizi wa Igalula na Ezekiel Maige wa Msalala.
Ndugu zangu, juzi na jana majina ya wagombea yalijadiliwa kwenye kikao katika ngazi ya kamati ya usalama maadili, na kisha kamati kuu kwa ajili ya kuwaagiza.
Wengine ni Alan Kiula wa Iramba Mashariki, Justin Monko Singida Kaskazini, Janet Mbene Ileje, John Kadutu Ulyankulu na Profesa Anna Tibaijuka wa Muleba Kusini, Salum Hamisi Meatu na Daniel Mtuka Manyoni Mashariki.
Napenda niwahakikishie kuwa uchaguzi ulikuwa wa amani. Kutumia taarifa nyingi ambazo tulizipata kutoka vyanzo
Salum Hamis wa Meatu na Daniel Mtuka wote hawa wanatoka pale Manyoni Mashariki.
mimi nataka kuwahakikishia wale walikuwa majina ya na 300
Kadhalika kupatikana kwa taarifa kuwa robo ya wabunge wa CCM wameenguliwa na chama hicho, nao wamelazimishwa na wajumbe kustaafu kutokana na hatua ya NEC ya chama hicho kuwapigia mstari mwekundu.
Ndiyo maana uchambuzi wa kila mmoja kwa kina wa mabegi mengine yako huko nyuma,
Akizungumza mbele ya wajumbe wa NEC, Dkt. Magufuli alisema kabla ya majina ya wagombea hao kupelekwa kwenye kikao hicho yalifanyiwa uchambuzi wa kina na vikao vya sekretarieti, kamati kuu na kamati ya maadili na usalama.
idadi ya haya hapa pamoja na mengine. Kwa hiyo haitakuwa kwa mtu yoyote ambaye anataka kuwepo,
Dkt. Magufuli alisema vikao hivyo vilitumia taarifa nyingi kutoka vyanzo mbalimbali, na yeye mwenyewe akasema alisoma majina yote 10,367 na kwamba amekusanya uchambuzi wa kina na kila mgombea.
lakini Central Committee tulikaa na kuchambua kurahisisha kazi ambayo
Amesema ndio maana uchambuzi wa kila mgombea mmoja baada ya mwingine tunao hapa.
tulifanya hivyo kwa sababu kwanza
Atakayetaka ufafanuzi wa mtu yoyote tutampa, lakini kamati kuu tulikaa na kuchambua ili kurahisisha kazi ambayo mtaifanya leo.
hatutakuwa tunampendelea mtu au kumnyima mtu kwa sababu kuna mmoja wetu, lakini pia ilitulazimu kutumia taarifa
Aidha, hatua ya kutolewa kwa majina hayo kumemaliza joto la wanachama wa CCM walijitosa katika kinyang'anyiro hicho cha kuwania ubunge wa majimbo na viti maalum.
na kuwajadili wagombea kwa muda mrefu ili watakaopitishwa wawe watu wenye uwezo wa kuwakilisha vyema bendera ya chama na hatimaye ushindi mkubwa watakao chama chetu.
Kikao cha CC kilichofanyika Ikulu Chamwino kwa siku mbili mfululizo chini ya uwenyekiti wa Rais Magufuli kilipitisha na kupitia mafaili hayo ya wagombea kutoka bara na visiwani. Katika kinyang'anyiro hicho, wanachama takriban 11,000 wa CCM walijitosa kuwania nafasi za ubunge wa majimbo na viti maalum.
Lakini tatu, ilitubidi tufanye uchambuzi wa kina kwa sababu unyeti wa nafasi wanazogombea.
Katika uchaguzi wa mwaka huu, watakaokatwa CCM wana nafasi ndogo sana ya kupenya kwa kuwa zitakuwa zimebaki siku 4 kufungwa kwa pazia la uchukuaji na urejeshaji wa fomu za Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC.
Kama vyote mnavyojua, nafasi ya wabunge na uwakilishi ni nyeti na muhimu sana. Wabunge na wawakilishi ndio wasemaji wa wananchi, pia wana jukumu la kusimamia serikali.
Tume ya Uchaguzi imetangaza tarehe 25 Agosti 2020 kuwa ndio siku ya mwisho ya kuchukua na kurejesha fomu.
Hivyo basi, ilikuwa ni lazima
Vyama vingi vya siasa kama CUF, Chadema, ACT Wazalendo na NCCR Mageuzi kwa sehemu kubwa vimekwisha kufanya uteuzi wa wagombea wao wa ubunge na hivyo kuwapa wakati mgumu wale wote
kuwa tutakapowapitishwa watakuwa na uwezo wa Lakini zaidi ya hapo, kama mnavyofahamu, miongoni mwa wabunge na wawakilishi ndimo watakapopatikana
waliokatwa kuendelea na ndoto zao za kuwania nafasi hizo katika uchaguzi wa mwaka huu, hata kama wakisema watakwenda kwenye vyama vingine.
na miongoni mwa hao ndimo watakapopatikana makamu wa
Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii?
lakini pia mawaziri na manaibu mawaziri, lakini pia spika.
Niambia hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.